Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Nianze tena kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia zaidi rehma na amani zimeendea kiongozi wa umma mtukufu wa darja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wa nyumbani mwake na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla, Allahumma amin. Ni kwamba ndugu zangu katika imani, katika mwendelezo wa topic yetu ambayo tulikuwa tunapangilia katika siku hii ya leo, ni kuombe tena kushare na kusubscribe YouTube channel yetu hii na kuwa na juhudi ya kuweza kuwarushia watu wengine. Hii ni kazi kubwa tunayoifanya kwa ajili ya kuweza kuelimisha watu na kuweza kufaidisha watu ambao wako na nia mbaya na dhamira mbaya kwa ajili ya huu Uislamu. Kwa hiyo nitakachofanya au nitakachokiomba mimi na wewe tuweze kusaidizana. Napokuwa natoa klipi hii, basi nisaidie na wewe vile vile kuweza kuwafikishia wale ambao wako mbali na mitandao yetu hii ya kijamii. Kwanza kushare na kusubscribe YouTube channel yetu hii itakuwa ni moja katika maendelezo, na kuweka comment alafu tuambie unatufuata kutoka wapi. Na leo tena tunazungumzia topic katika part 4 inayosema kwa nini ni uache Uislamu. Na alhamdulillah leo nitaisoma aya nyingineyo ambayo ni katika fadhila kubwa ambazo Uislamu amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inazidi kumaanisha kwamba haina faida wewe kuacha Uislamu, kwa sababu ukiuacha Uislamu manake hii fadhila utakuwa umeipoteza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura Al-Hadidi aya yake ya 27. Allah anasema baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa aminu birasulihi. Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na muamineni mtume wake. Yu'tikum kiflaini min rahmatihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni katika rehma yake mara mbili. Wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalieni nuru mtakaotembea kwayo. Wayaghfir lakum wallahu ghafurur rahim, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakughfirieni, atakusameheni, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Maana yake rehma ya Allah iko katika wale ambao watamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Swali la kujiuliza, kwa nini ni uache Uislamu ikiwa fadhila ya Mwenyezi Mungu ni kunilipa katika rehma yake mara mbili? Na wanachuoni wanasema katika hizi rehma mbili ambazo Mwenyezi Mungu amezikusudia ni rehma Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman ni rehma ambayo watapewa watu wote duniani, kama vile kupata kwa kafiri anaweza akapata utajiri, mvua inaweza ikamnyeshea, jua inaweza likamwakia, sawa sawa na kwa muumini. Hii ni rehma ya Mungu tunaipata sote hapa duniani. Lakini kuna rehma nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kwa waja wake special, ambayo itakuwa ni siku ya Kiyama, wataingia katika vivuli vyake, katika huruma yake, ili waokolewe na adhabu ya siku ya Kiyama, na watajaliwa kuweza kuingizwa katika pepo yake kwa rehema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu analiahidi, anasema kwamba wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, Allah atajalia hawa waumini katika hii dunia watakuwa wanatembea na nuru ambao watakuwa na nuru wataotembea nayo. Maana yake Muislamu anaweza akawa ni wawili, ukiwaona ni wawili, lakini kwa sababu wewe Mkristo unawaona kwamba wako na nuru ya Mungu, ukaona kwamba wako 20. Sawa sawa vile waweza wakawa 20 ukaona kwamba ni 200. Na vile vile Mwenyezi Mungu anajalia maeneo anakoishi Uislamu ni maeneo salama, maeneo yenye amani. Kama vile Mwenyezi Mungu aliahidi kutokea katika mji wa Maka alipopewa utume Nabii Muhammad, wa hadha albaladi alamin, kwamba mji huu wa Maka ni mji wenye kuwa na amani. Kwa nini? Pale Mwenyezi Mungu alipojalia kuleta iko mtume na kuweka iko Uislamu, ikaonekana ni mji wenye kuwa na amani, mji wenye kuwa na salama, kwa kumaanisha kwamba maeneo anakoishi Uislamu lazima iwe ni maeneo ya amani na maeneo ya salama. Na tunawaambia Wakristo, hii ni challenge nyingine, ikiwa kwamba mtakataa kuwa Waislamu si dini ya amani, jitengeni Wakristo, muishi katika nchi ambayo ina Ukristo peke yake. Mwenyewe mtakumbuka kwamba Uislamu wanatusaidia katika maisha, yaani sehemu ambako nchi yoyote ambako watakuwa watu hakuna Muislamu hawezi akakaa Mkristo yoyote. Lazima pale ambako Waislamu watakuwepo ndiko sehemu ambako Wakristo wanapata amani ya kuishi. Maana dua zetu tunazoziomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa ajili ya kuweza kuweka amani katika nchi na baraka katika nchi. Ndio maana nikuombe ndugu yangu wewe ambaye utakutana na klipi hii, jipigie amani, jipigie kifua, useme alhamdulillah ala ni'mati lislam.
Kwa neema ya huu Uislamu, kwa sababu katika huu Uislamu wako ndio inakufanya wewe jirani yako kuwa na amani, ndio inakufanya jamii yako kuwa na amani, kwa sababu tu ya Uislamu wako. Na mji wowote ule utakaoishi hamna adhana, basi leo kwamba hiyo mji itakuwa ni mji unaotawaliwa na mashaitani, kwa sababu adhana inapotolewa huwa inawakimbiza mashaitani, inawafukuza mashaitani. Ndio maana Wakristo wanalala kwa amani ya adhana ya Uislamu, ndio maana Wakristo wanaishi kwa amani ya mawaidha ya Uislamu. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, usisahau kushare video clip yetu hii kwa watu walioko mbali nasi, ili nao wapate kujua utamu wa huu Uislamu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.